Ilikuwa ni Urusi ya zamani USSR ambayo ilianzisha kitengo maalum duniani chenye utaalamu wa hali ya juu ambacho kilifunza majasusi wa kike namna ya kutongoza wanaume. Mwanamke ajulikanaye kama Vera alisimulia story kuhusiana na KGB na namna walivyokuwa wakifundisha majasusi wa kike wasichana warembo sana na kuahidi kuwa wangepata kila aina ya raha na maisha bora ambayo yanapatikana duniani hapa kama tu wangelikubali kutimiza majukumu yao kama raia na kuwa KGB agent wa ngono. KGB ilikuwa ikijaribu kuwaondoa kutoka katika kila aina ya aibu pamoja na uoga na kuwafunza mbinu mpya za kufanya mapenzi na ngono kwa lengo la kumrubuni adui, ikiwa ni pamoja na kuwaonesha picha za video marizawa na za kiwango cha juu za ngono. Wanawake walikuwa wanapaswa kuwa na uwezo wa kutekeleza jukumu lolote lile zito la kijasusi kwa maslahi ya usalama na ustawi wa nchi ya Urusi. Kina dada wanaosagana ilikuwa ni moja kati ya masomo ya msingi kabisa na kwa vitendo, ambapo wakufunzi waliweza kujiunga katika mafunzo hayo pia, ambapo tukio zima lingepigwa picha kisha video nzima kuwekwa mbele ya darasa kwa mjadala zaidi wa kina kwa kundi zima lililoshiriki pamoja na walimu wao. Mafunzo yalipokamilika walikuwa na utaalamu wa hali ya juu katika ngono kama wanawake. Tulikuwa tupo tayari kufanya mapenzi na mwanaume wa aina yeyote ile kama kulikuwa na command kutoka juu, alisimulia Vera. Majasusi wa adui waliopaswa kutegwa kwa ngono walipelelezwa kwa kina sana kabla ya kutuma chambo, kwa maana ilikuwa ni lazima kujua mapema adui anapenda kitu gani katika suala zima la mapenzi na mwanamke, iwe ni lipsi pana, hipsi kubwa, makalio makubwa, rangi na kadhalika, ili mtego wa kimapenzi ukiwekwa adui lazima nase bila kujua kama ni mtego. Kukutana kwa mara kwanza na adui mlengwa ilikuwa lazima ionekane kama vile mmekutana kwa bahati mbaya tu, kumbe ni tukio la makusudi kabisa lilipangwa kwa ustadi wa hali ya juu sana. Baada ya adui kunasa, KGB walimuelezea moja kwa moja kuwa hakuwa na namna nyingine zaidi ya kutoa ushirikiano wa hali ya juu sana na moja kwa moja na idara ya intelijensi ya Urusi. Kuliwahi kutokea kesi moja iliyohusu kumtongoza na kumdhalilisha rais wa Indonesia Bwana Ahmed Sukarno. Ilikuwa kama hivi kisa chenyewe. Rais huyo alijulikana sana kwa kupenda ngono na wasichana wadogo. Ndiyo maana wataalamu wa KGB walituma kundi la wasichana wadogo sana wakati alipotembelea Moscow USSR. Wasichana walifanya mbinu zote na kufanikiwa kujenga mazoea na Rais Ahmed Sukarno ndani ya ndege kama wahudumu vile. Kisha Rais Sukarno aliwakaribisha hotelini kwake, kisha akaandaa pati kubwa sana ya ngono. Sherehe hiyo ya kingono ilipigwa picha video ya kamera za asili ambazo zilifichwa nyuma ya vioo ndani ya chumba kile cha hoteli. Inaonekana kuwa operation ilikuwa malizawa na ilienda kama ilivyopangwa. Kabla ya kuanza kumtisha Rais Sukarno, majasusi wa KGB walimwalika rais huyo ndani ya chumba kidogo cha sinema na kumuonesha video za ngono ambapo Rais Sukarno alikuwa kama sterling wa movie nzima. Majasusi wa KGB walitegemea Rais Sukarno angeogopa sana kiasi kwamba angekubali kutoa ushirikiano wa dhati kwao mara moja. Badala yake mambo yakaenda mrama. Rais Sukarno kwa moyo mkunjufu akaamua kuwa zile video ziwe ni zawadi za heshima kutoka katika serikali ya Urusi. Hivyo akaamua kuomba kopi nyingi sana za video ile ili apeleke nchini mwake Indonesia, kisha kuzionyesha mbele ya kadamnasi ya watu katika majumba ya sinema. Rais huyo Sukarno aliwaambia KGB agent waliokuwa wameduaa midomo wazi ya kuwa wananchi wa Indonesia wangekuwa na furaha sana na kuongeza maarufu wake na kumwona shujaa kama wangeona anavyowagegeda wanawake wa Kisovieti. Hata hivyo hawakuwa KGB tu kwamba ndio mabingwa kutumia ngono kama silaha ya ujasusi. Hapana, majasusi wa Ireland pia walitumia wasichana warembo sana ili kuweza kupoteza attention pamoja na umakini wa askari wakiwa kwenye vituo vyao vya kazi au karibu na vituo vya polisi wakati wa operation za kijeshi. Waingereza hawakuwa nyuma sana katika matumizi ya mbinu hii. Waliunda vikosi vya majasusi wa ngono pia. Idara ya ujasusi ya Uingereza ilifungua madangulo kwa lengo la kuwatega kisha kuwatishia viongozi wa vuguvugu za ndani za kisiasa na pia kwa lengo maalum la kupata taarifa nyeti na za asili sana. Madangulo hayo yalijazwa na machangudoa maarufu na warembo sana kutoka kila kona ya Ulaya.
wakifanya kazi kwa niaba ya idara ya usalama ya Uingereza kwa malipo ya kiasi kikubwa sana cha pesa. Idara ya usalama wa Ujerumani ya Mashariki pia walijikita katika ngono kama silaha ya ujasusi. Sawa, wao waliunda mpango wa kutongoza masekretari waliokuwa wamejawa na upweke sana kazini, wakiwemo wanawake na wanaume ambao hawana wenza. Masekretari waliokuwa wakifanya kazi katika taasisi nyeti za serikali ya Ujerumani ya Magharibi nao walilengwa. Kukutana kwa mara kwanza na adui wako kulipaswa kufanyika katika kituo cha basi, mgawahani ama wakati wa chakula cha mchana. Jasusi wa kiume alikuwa akianza kwa kuanzisha mazungumzo kisha anaanza kutongoza na mbinu za hali ya juu sana walizofundishwa na wakufunzi wao. Huu ni ujasusi wa kutumia ngono ambapo wengi walinaswa sana.